Bado natafakari kwa kina tafsiri ya neno sanaa. Sanaa ni nini? Nikiwa na JB Artist kutoka Mpanda Katavi, maeneo ya soko kubwa Mpanda. Atatueleza nini maana ya sanaa. Wengi wanatafasiri sanaa kwa namna zao, kila mtu anajua kile ambacho anakinena kwenye sanaa. Kuna atakayesema kwamba sanaa ni uhuni, kuna atakayesema sanaa ni hivi na hivi na hivi, kushoto, kulia, nyuma na mbele. Yote hatuwezi kuyapata kupitia watu wengine tofauti na watu wa sanaa wenyewe. Nikiwa na JB siku ya leo tutapata majibu. Mimi naitwa Elias Ephraim Elias Gobeka Kapaya Kadagwa. Ukiniita Lili Obe utakuwa hujakosea. On my pages Amene, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kote nasemeka as Lili_ObeORG. Nikiwa na JB, nafikiri unamuona akiendelea na kazi yake ya kuchonga muhuri. Ni ofisi inajishughulisha na uchoraji. JB, mambo vipi?
Sasa safi, mambo vipi?
Shwari. Oa. Kabla kwanza tujaenda mbali, JB, kirefu cha JB.
Kirefu cha JB ni Jacobo Evariste Kagoma, lakini wengi walichukua JB kama Jacobo, yani kifupi cha Jacobo ndo wakakiita JB.
Aha, kabla tujaenda mbali natamani kujua sana sanaa ni nini kwa upande wako wewe, kwa sababu wengi wanatafsiri sanaa kwa njia zao tofauti. Wewe unaichukuliaje sanaa? Yaani sanaa wewe unaweza kutafasiri kwa namna gani?
Sanaa ina mambo mengi. Yaani sanaa ukisema uitafakari na utafasiri ina upana wake. Yaani kwa mimi ninavyojua sanaa kama sanaa ni kitu ambacho mtu anabuni. Anafanya kitu ambacho mwingine hawezi akafanya. Ndio maana sanaa.
Unataka kuniambia unachokifanya hamna mwingine ambaye anaweza akakifanya?
Sio wote.
Sio wote.
Yeah.
Kwa hapa Mpanda ni wachoraji wangapi ambao wewe unawafahamu
Ambao mimi nawafahamu hapa
ambao wanafanya kazi kama ya kwako?
ni wengi sana, labda ubora ndio tofauti.
Aha, kwa unatuaminisha kwamba sanaa ni ile ile lakini ubora ni tofauti. Okay. Anyway, kwenye sanaa ya uchoraji kuna aina ngapi za uchoraji?
Kuna aina nyingi. Kuna uchoraji wa visu, uchoraji wa vumbi, uchoraji wa picha za kawaida mfano kama sketching, penseli. Kuna kutumia rangi, ni tofauti tofauti, zipo tofauti tofauti.
Kwa aina hizo zote za uchoraji, wewe ulijifunzia wapi uchoraji?
Mimi nimejifunzia Kasulu.
Kasulu wapi sasa? Kasulu ipo sehemu nyingi.
Kasulu pale Mnalani. Jamaa mmoja hivi anaitwa Rasi Walker.
Kasulu Kigoma.
Yeah.
Okay. Kasulu imejaa watu wa hapa. Yaani Waha manake wa hapa. Ukitafsiri Waha kwa kilugha chao manake ni wa hapa. Kwa wewe ni wa kule.
Yeah, mimi ni wa kule. Mimi ni Muha.
Safi sana. Unamaanisha sanaa ya uchoraji wewe haikutoka as kipaji ambacho Mungu alikujalia ulijifunza.
Unaweza ukawa na talent ya uchoraji, lakini kutokana sasa na wewe huwezi ukajiendeleza wewe kama wewe, hata kama una kipaji, lazima utatafuta mwalimu ndio sasa akuelekeze namna ya kufanya, kwamba kwa sababu una hichi kipaji kinachofanyika sasa pita hapa, ila talent unayo.
Kwa hiyo tukirudi kwenye tafsiri ya sanaa, kama mtu unaweza kujifunza, manake vijana ambao wako mtaani hawana kazi na wanafanya vitendo vya kiuhalifu wanaweza kaingia kwenye sanaa wakajifunza na sanaa ikawalipa, sio?
Ndiyo, inawezekana.